Sijui nani aliyesema kwamba tumeitwa, kama we ni mtumishi wa Mungu, kwamba umeitwa kufanya kazi ya Mungu ndani tu ya kanisa. Yaani wewe nje ya kanisa Mungu hakutumii, yani huwezi ukatumika. Sijui nani aliyesema hivyo. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu atataka hesabu. Atataka hesabu. Ni kama mfano nikupe, wewe una kampuni, sawa? Na una kampuni umemwajiri accountant kwamba mwisho wa mwaka akupe hesabu za kiuhasibu kuhusu fedha na vitu kama hivyo. Sasa umemwajiri accountant, alafu mwisho wa mwaka umefika, unamuuliza, accountant wangu, niambie bwana, nimekuaje? Alafu anakupa information mwisho wa mwaka za receptionist. Sijakueleza wewe uniambie mambo ya receptionist. Mimi nimekuweka hapo kama mhasibu, unipe mwisho wa siku hesabu za kiuhasibu. Utamwona wewe ni mwizi, tena utamfunga. Huwezi ukapewa jina tu kwamba wewe ni mhasibu alafu hamna uwajibikaji wa uhasibu nyuma yake. Kwa hiyo kama wewe ni apostle, wewe ni sijui ni mchungaji, wewe ni nani unaosema kwamba umeitwa, basi lazima kuwe kuna uwajibikaji nyuma yake hilo eneo ulioitwa. Warumi 14:12 inasema kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Wewe utatoa habari gani? Habari ya eneo lipi? Unajua hayo maeneo yako? Zipo karama ambazo Mungu huwa anatupa zinatusaidia kufika katika wito mkuu. Sasa usifikiri kwamba uko unafanya kazi kwenye hiyo karama ukafikiria labda utakuwa umefika katika wito wako mkuu. Kuwa makini. Na wengine mnaweza mkawa na visingizio kwamba oh, kanisani hatupewi nafasi, ndio maana tutakuta tuwezi kutumika. Wewe nani aliyokuambia? Sisi tumeitwa kutumika ndani ya kanisa tu. Yaani nje ya jengo lako la kanisa wewe Mungu hakutumii. Hawezi. Nani aliyokuambia? Hicho sio kisingizio. Kwamba kuja kanisani mchungaji anampendelea mtu fulani tu ndo anakuja kuhubiri ikiwepo nafasi, kwa mimi nimekaa tu ule utumishi wangu ule nimeujinyamazia. Nani aliyokuambia? Who told you kwamba tumeitwa tu tutumike ndani ya kanisa? Yaani nje ya kanisa, majengo yako ya lile la kanisa, ya jengo lile, wewe hutumiki. Yaani Mungu hawezi kutumia. Who told you? Tumeitwa tutumike katika mwili wa Kristo mzima. Ni ndani ya kanisa na nje ya jengo la kanisa. Tena na huko nje ndo wanatuhitaji zaidi kuliko sisi tulikuwa ndani ya kanisa tunazidi kufarijiana. Ninakuomba siku ya leo, hakuna excuse. There is no excuse. Wewe kama mtumishi wa Mungu, hakuna excuse ya kumtumikia Mungu, hakuna. Usikae hapo chini ukadhani una sababu ya kusema. Wewe kama mtumishi, utumishi wako uwe submissive kwa Mungu kwanza kabla ya mwanadamu aliyokuwekea. Ndio tuna baba zetu wa kiroho, tuna wapo Mungu ametuwekea, mama zetu wa kiroho wapo ambao Mungu ametuwekea kama watumishi au niseme guardians katika maisha yetu. Lakini utumishi wako wa kwanza, mtu wa kwanza wa kuwa submissive kwake ni Mungu. Uwe makini sana. Mtu wa kwanza wa kutoa hesabu zetu ni Mungu kabla hujamwendea mwanadamu. Na kutumika kwako sio kwa sababu ya mwanadamu, ni kwa sababu ya Mungu. Sio kila mtu aje kwenye mtandao ndio ionekane kwamba wewe unamtumikia Mungu. Hapana. Kuna njia mbalimbali ambazo Mungu anaweza kukutumia. Sio wote lazima tuwe kwenye mtandao. Hapana. Na kama unamtumikia Mungu aliye hai, hilo jambo halitokuchanganya kwamba kila mtu yuko kwenye mtandao anahubiri hivi na wewe sasa ndio unatakiwa uhubiri hivi. No. Wewe kuna eneo lako, relax. Kama kuna eneo lako ambalo Mungu amekuita out of church, ambalo unalitendea kazi huko kwenye mitaani, wapi huko ulipo, basi do it. Endelea. Kumbuka humtumikii mwanadamu. Na kama unasubiria tu wewe utumishi wako uwe tu ndani ya kanisa na sio nje ya jengo la kanisa. Unatakiwa ujitafakari mara mbili mbili kama umeitwa au hujaitwa. Kumbuka, hata uwe nani, as long as wewe ni mwana wa Mungu, aim yetu ni ku win souls for Christ.
So relax, mwambie Mungu nitumie upendavyo. Kuna namna atakutumia, siku nyingine anaweza kutumia kwa njia fulani, kwa njia fulani. Ziko njia tofauti ambazo yeye anaweza kukutumia, sio njia moja tu ambayo unaweza ukatumika nje ya jengo lako la kanisa. Na kumbuka, kama wewe ni mwana wa Mungu, aim yetu ni kuwin souls for Christ. That's it. So ni hayo, naomba tuyatafakari, naomba tumwombe Mungu msamaha kama popote pale tumekosea, tukawafanyia utumishi wanadamu na baada ya kumfanyia utumishi Mungu yeye mwenyewe, tukawa watumishi wa wanadamu na sio watumishi wa Mungu. Tuombe msamaha, tuombe toba, na pia tumwombe Mungu aturejeshe kwenye nafasi zetu. Amen.